Eminent His Excellency Dr. William Samoei Ruto, His Eminent Archbishop Muthuri, Archbishop Wang'ombe, Archbishop hao wengine wote na Bishop wale wako hapa leo, Member of Parliament wale wako hapa, our CS, His Excellency our Governor, na watu wa Othaya wote na watu wa Kenya wote kwa jumla, hamjambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Hii ni siku kubwa sana kwa hii kanisa yetu ya AIPCA hapa Othaya. Shukrani mingi kwa His Excellency William Ruto kuja kuwa nasi hapa siku hii kubwa ya mafuta, ile watu wengi hapa hawajaona mafuta, siku ya mafuta kama hii hapa kwetu Othaya. Tumeshukuru sana kwa eminent Archbishop wetu kuchagua Othaya iwe siku hii ya mafuta hapa kwetu Othaya. Your Excellency, sababu ya muda sitaongea sana. Hii kanisa ya AIPCA mimi nilizaliwa huko na mimi nimelelewa huko, na kanisa ni nyumba ya Mungu na wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo ni kitu nafurahia sana wakati tunaitwa nyumba ya Mungu tukafanya kazi ya Mungu, na ndio sababu sisi watu tulishikana tukatayarisha hiyo nyumba tukiwa na Wakristo wa hapa, na hiyo kanisa leo ni kanisa ile itajulikana Othaya mzima. Kabla sijaendelea sana, Your Excellency, chairman wa hii kanisa na bishop yule alikuwa anafanya hii mambo ya hii kanisa aliniomba kitu moja tu. Hiyo kanisa sababu ndio imetayarishiwa mafuta ya mwaka huu. Hiyo kanisa kama tukipata nafasi tuiwekee fence mzuri, ijengewe mzuri, ndio tuwe tunakumbuka hii siku ya leo ya hii mafuta ya leo. Hiyo kanisa imalizwe hapo ndani, tuone hiyo kanisa imeisha, imetengenezwa huko ndani, hiyo nyumba imejengwa hapo, tutengeneze gate, tuweke kabro, tumalizie hiyo kanisa. Watu wakija hapa Othaya wawe wanakumbuka pale mafuta ya mwaka huu itaanzishwa hapa Kagere. Waliniambia hiyo kazi yote ni kama milioni 13. Tukipata hiyo, Your Excellency, tuko tayari kuendelea na hii nyumba ya Mungu iwe watu akija hapa wanaangalia hiyo nyumba, wanafurahia hiyo nyumba. Your Excellency, hapa hii shule hii ya inaitwa Kenyatta. Kenyatta ni kiongozi wa kwanza, kiongozi wa kwanza wa hii nchi, na ndio tulipatia hii shule hiyo jina. Na hii shule, sponsor wa hii shule ni AIPCA, na waliniomba hiyo shule iko na wanafunzi zaidi ya 1,200, na administration block ilijengwa 1970. Walimu wana vijana hapo, kila kitu na vijana hapo. Wakaniambia, Your Excellency, ukiangalia hiyo administration block, hawa watu watakumbuka siku hii uliingia hapa Kagere AIPCA. Your Excellency, ile factory ile inalipa kahawa mzuri sana Kenya hii. Ile factory inalipa ile kahawa pesa mzuri hapa, iko hapa. Hii hapa tu, hapa nje. Na hii kahawa ilikuwa imeibiwa last year, waliibiwa kahawa.
Na hawa wakulima, iko na wakulima 950 farmers hiyo factory. Walikuwa wananiomba kama wangepata kama milioni 5 hivi wajenge hiyo store mzuri, hiyo kahawa isiibiwe tena. Your Excellency, Your Excellency, kuna shule pale tumeradi pale inaitwa Feredia Girls. Feredia Girls, Your Excellency, ukiwa Deputy President ulikuja hapo ukatupatia pesa tujenge administration block. Sababu ya ile unyenyekevu kidogo, tumeshanga ingine tuko na milioni 2. Ile tumeweka tu hapo, tukitaka utusaidie tujenge hiyo multipurpose hall, sorry, multipurpose hall. Hiyo shule ni shule hiyo, ile shule yetu mzuri sana, iko hapo Feredia Girls, na tuko na leadership ya mtu mzuri sana anaitwa Maino wa Midhaga, na ameongoza hiyo shule mzuri sana. Tukeomba hiyo shule tutengenezewe, Your Excellency. Your Excellency, hapa Othaya tunafurahia maendeleo. Na juzi, mnakumbuka juzi nilisema wale watu wanakuja hapo kwa mitandao kusema Othaya haijafanyika kazi. Othaya tunaona maendeleo ile tumesaidiwa na His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Hii hospitali yetu, Your Excellency, wakati tulisema mashini ikuje, mashini imekuja na watu wanatibiwa hapa sasa. Mwai Kibaki Hospital mashini imekuja. Your Excellency, hii soko ile ulianza hapa, hiyo soko saa hii ni kuisha inaisha. The biggest market in Nyeri County inaisha hapa Othaya. Your Excellency, ile barabara zilikuwa na shida hapa Othaya, tinga tinga ziko huko kwa barabara ikiendelea kutoka Othaya, kutoka Iriaini kwenda Mau Mau Road, kutoka Shika Dam kwenda huko Cairo. Hii barabara, Your Excellency, ile nilikwambia juzi, hii ya Kirangi kwenda Gatuturu, Kirangi kwenda Gatuturu, hiyo barabara uliniambia itaanzwa na next week, wiki ijayo contractor ameniambia atakuwa hapo vile ulimwambia. Your Excellency, tumefurahi sana. Your Excellency, nikianza kutangaza project ile umetusaidia hapa Othaya, nitatangaza mpaka jioni, sababu tuko na KMTC, tuko na maji ya irrigation, tuko na affordable housing, tuko na market ine na Your Excellency zote zinaendelea. Tuko na miradi ya stima, tumesaidiwa na PS wa stima hapa, miradi kila every ward tuko na last mile inaendelea. Your Excellency, tuko na dropping ya stima hapa na tulichukua tulipima hii manyumba yote watu wa Othaya, hii dropping ya stima na inaendelea, na tuliongea na PS wa stima atakuja kulaunch hiyo mradi, na hivi karibuni within 3 weeks atakuja kulaunch hiyo mradi, watu wa Othaya wapate mwangaza. Mimi nilisema nienda kutafuta maendeleo, na maendeleo ndiyo inakuja hapa kwetu, na sisi tunataka maendeleo. Nyinyi mnataka siasa ama maendeleo? Mnataka maendeleo ama siasa? Tuendelee na maendeleo. Mnafurahia hii maendeleo tunapewa na rais wetu, tuendelee namna hiyo. Nikwambia Your Excellency, sitaki kuagiza mingi sababu itaomba mingi, lakini Your Excellency, unajua mimi nikisukumwa nasukumaga wewe, na mimi nikisukuma itakusukuma tu. Your Excellency, hii kanisa tumefungua leo hii ya AIPCA umetusaidia kanisa zetu zote za AIPCA. Cathedral yetu ilikuwa baya sana, tukakuja tukakuomba pesa, ukatupatia pesa, tukaitengeneza, imeisha. Hii kanisa tumetengeneza. Kuna ingine kubwa sana iko hapa juu, walijenga kanisa kubwa, hiyo ni parish iko na ni AIPCA inaitwa Gaturuturu. Wamejenga hiyo kanisa, Your Excellency, ndio kanisa ile kubwa sana ya AIPCA hapa Othaya. Wakanienda huko, nikaenda huko kuomba, wakanifanya patron. Sasa mimi nimefungwa huko, lazima hiyo kanisa iishe. Your Excellency, ningekuomba ukinisaidia kitu kidogo tu tumalize hiyo kanisa, ndio mwaka huu, kabla ya mwaka huu Ukija tufungue hiyo kanisa ingine na wewe, na tutakuomba tu ukuje ufungue hiyo kanisa. Your Excellency, sababu ya time sasa kupitisha hapo, tuko na mambo mingi tungekuambia, lakini Your Excellency, we are very happy here kwa ile miradi umetusaidia, na tunajua watu wa Othaya wameona, sasa kutangaza ingine, wanajua maendeleo ile iko hapa Othaya. Kwa hivyo ningeomba tu